Zikikuja kwako hapo vizuri, jua kwamba Baba Hiran Mugaisi yeye ndiye anayehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Hii leo pia nimetunukiwa kuwa na mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Marahaba.
Vipi?
Vyema kabisa.
Aha, jitambulishe mtazamaji na msikilizaji akupate.
Naam. Asante. Jina langu naitwa Ezekiel Thomas, mwalimu wa somo la Kiswahili pamoja na dini.
Karibu sana mwalimu.
Ninashukuru.
Somo la Kiswahili pamoja na dini, unamaanisha nini?
Ninamaanisha ya kwamba ninafundisha masomo mawili katika shule ya upili, ni somo la Kiswahili halafu somo la dini.
Aha. Kwa nini mara nyingi watu wengi walio na ujuzi kwenye somo la Kiswahili mara nyingi huwa na ufundi pia kwenye somo la dini? Kwa nini? Mbona usichukue Kiswahili na uchukue kemia?
Mara nyingi tunaenda na kile tunachoita mkumbo, combination, kumaanisha kwamba mara nyingi utagundua ya kwamba si rahisi upate somo la kisayansi pamoja na somo la lugha yakiambatanishwa pamoja.
Aha. Aha, nimekupata.
Naam.
Kule unakotoka kukoje mwalimu?
Ni kwema tu, watu ni wazima na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai pamoja na yale yote ambayo anatutendea.
Asante.
Nashukuru.
Leo nimeambiwa kwamba pana fainali kule Kakamega, fainali ya shule za upili. Kwa hivyo wengi watakuwa wanaingia pale Mumias na pia Kakamega kuhakikisha kwamba wanashabikia shule zao.
Ni kweli.
Tuanzie wapi mwalimu? Hii leo umetuandalia nini?
Leo hii nimeandaa kitu kidogo kuhusiana na fasihi simulizi. Na hiyo fasihi simulizi huenda ni kuangazia tu ukusanyaji na uhifadhi wa data ya fasihi simulizi, ambayo mara nyingi utapata ya kwamba ndiyo ni mada ambayo huenda hujitokeza baada ya kuzungumzia tanzu zote tano za fasihi simulizi, ndiposa tuangazie jinsi ambavyo ukusanyaji pamoja na uhifadhi wenyewe huweza kujitokeza, umuhimu pamoja na huenda udhaifu wake. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba lengo la ukusanyaji na uhifadhi wa data katika fasihi simulizi ni kuhakikisha kwamba vipera vya fasihi simulizi ambavyo vinaonekana kufifia au kufa visije vikafa, viweze kuhifadhiwa na baadaye virithishwe katika vizazi vijavyo. Kwa hivyo, kabla huenda ya kuzamia mada hiyo kikamilifu, ninaomba kutaja ya kwamba fasihi simulizi kama mojawapo ya aina ya fasihi ina tanzu tano. Na tunapozungumzia kuhusu hizi tanzu tano, tuna hadithi ambayo ina kipera kinachoitwa ngano, na baadaye huenda kuna aina za ngano. Kisha kuna semi ambapo utapata ya kwamba vipera vya baadhi ya semi ambazo tunasema kwamba ni tungo fupi zenye maana ambayo ni fiche, utapata methali, utapata lakabu, utapata nahau, utapata misimu, vitendawili na vitanzandimi viko chini ya utanzu unaoitwa semi. Halafu tukizungumzia huenda utanzu wa tatu, unaweza kupata utanzu wa ushairi simulizi. Na ushairi simulizi una kipera kama vile nyimbo, kipera kingine ni kama vile ngonjera pamoja na magani.
Pamoja na naam.
Magani. Alafu kuna utanzu wa nne unaoitwa maigizo. Maigizo ambayo wakati mwingine wengine huirejelea kama drama yanayohusisha uigizaji.
Uigizaji wenyewe unaweza kuhusisha vipera kama vile michezo ya watoto kama vile mwajificho, wengine wanaita kibe. Kuna pia michezo ya jukwaani, utapata kuna kipera kingine kama vile matambiko, kuna kipera kingine kama vile ngoma, kuna kipera kingine kama vile ngomezi, miviga, majigambo, miongoni mwa vipera vingine vinavyotambulisha utanzu wa maigizo. Na utanzu nambari ya 5 ni utanzu tunaoita mazungumzo. Uwasilishaji huenda wa taarifa ama wa kitu fulani kwa kutumia midomo, ambapo tunapata kuna katika mazungumzo utapata kipera kama vile hotuba, utapata kipera kingine kama mawaidha, utapata pia kuna soga, upate pia kuna maapizo miongoni mwa vipera vingine. Kwa hivyo utagundua ya kwamba kuna baadhi ya vipera vya fasihi simulizi kama vile matambiko ama hata kama ni ngano. Utapata baadhi ya vipera kama hivi vinakufa katika jamii, na kukufa kwenyewe kunatokana na baadhi ya sababu ambazo tunaweza kutaja kwamba zimejitokeza ama zimechangia kufa kwazo. Hicho ndicho kinachosababisha kuwepo kwa mada inayoitwa ukusanyaji na uhifadhi wa data ya fasihi simulizi. Ndiposa hivi vipera vinavyoonekana ya kwamba vipera vyenyewe vinaonekana kufifia katika jamii nyingi viweze kuhifadhiwa ili vizazi vijavyo baadaye vitaweza kupokezwa fasihi hizo, iwapo huenda zitaweza kuhifadhiwa katika kanda za video na kadhalika. Ndiposa vizazi hivi viweze kujua ya kwamba kulikuwa na hali ama utamaduni huu ulikuwa miongoni mwa jamii zetu ama katika jamii nyingine. Kwa hivyo kile ambacho wewe kama mwanafunzi unastahili kukijua ni kwamba swali la fasihi simulizi linaweza likajitokeza kutoka katika utanzu wowote ule, na hilo ni swali ambalo ni lazima tu utakutana nalo katika mtihani wako.
Japo wakati mwingine ni kuchagua ama wakati mwingine linakuwa swali la lazima.
Kuna wakati ambapo utagundua ya kwamba swali hilo linajitokeza kama swali la lazima, na wakati mwingine huenda likuhitaji tu wewe mwenyewe uweze kuteua swali hilo, iwapo swali kwa mfano kama ni la ushairi au swali la hadithi fupi limeweza kujitokeza kama swali la lazima. Ila wanafunzi wengi wanaonekana kuwa na mtazamo ambao ni hasi kuhusiana na swali la fasihi simulizi, kwa sababu wanaliona ya kwamba swali hilo linaonekana kuwa gumu kwa upande wao. Ni kwa sababu huenda wamekosa kuelewa ya kwamba tunapozungumzia chochote kuhusu fasihi simulizi, mara nyingi tunagusia ama tunazungumzia yale ambayo yanatuzunguka sisi kama binadamu, na mara nyingi yanatoka katika jamii zetu. Kwa sababu ukiangalia mambo kama ya hadithi, mambo kama ya hizi ngano, hizi ngano si ya kwamba eti ziko katika jamii nyingine, ziko katika kila jamii. Tukizungumzia kitu kama kipera kinachoitwa miviga. Miviga huwa tunataja ya kwamba ni sherehe za kitamaduni. Na sherehe hizi huwa zinafanyika katika jamii fulani katika kipindi fulani cha wakati. Mojawapo ya aina ya hizi sherehe ni kama vile jando, maswala ya upashaji tohara. Mara nyingi tunajua ya kwamba katika jamii ya Wabukusu, kama ni pia Waluya, kwa mfano tukizungumzia Wanyala ama tukizungumzia Wawanga, mwaka jana nimeona wengi wao zaidi wakihusika katika shughuli za upashaji tohara. Huo ni mfano wa aina ambayo tunataja ya miviga. Maanake ni sherehe ambayo ni ya kitamaduni, lakini inafanyika tu katika kipindi maalum cha wakati.
Kuna shughuli zingine ambazo utapata ni za kuwapa watoto majina katika jamii, ambazo utapata kwamba zimefanyika ama zimechukua mkondo wa utamaduni, huenda hazijafuata dini fulani katika jamii hiyo. Huo ni mfano mwingine wa sherehe ambayo tunairejelea kuwa miviga.
Mwalimu, harusi pia tunaijumuisha hapo?
Harusi pia ni mojawapo ya aina ya miviga. Ni mojawapo ya aina ya miviga.
Aha.
Yes.
Wakati mwingine je, hizi sherehe zinastahili kuwa za kitamaduni ama hata za Kikristo?
Mara nyingi utapata ya kwamba kwa mujibu wa jinsi maelezo yalivyo, zinafata utamaduni.
Utamaduni.
Kumbuka ya kwamba kuna jamii ambazo zitasema ya kwamba huenda sisi tumeokoka, hatutaenda ama hatutafuata taratibu ambazo mara nyingi zinajitokeza kulingana na jinsi utamaduni wa jamii yetu ulivyo, na ndio maana huenda watafuata tu masuala ya kidini jinsi yalivyo, lakini mara nyingi tunasema kwamba sherehe hizi huwa zinakuwa ni sherehe za kitamaduni.
Mwalimu, matanga tutayaweka pale?
Ni mojawapo ya aina ya miviga. Huo ni mfano mzuri zaidi.
Matanga.
Ndiyo.
Ipo sherehe fulani ambayo pia sijui kama inapatikana kwingi.
Naam.
Wakati ambapo kijana anaoa ama tuseme msichana anaenda kuoleka kwa
Kwa kina mvulana. Aha.
hiyo pia ni sherehe ambayo tunaweza iweka huko.
Ndio maana hiyo ni mojawapo ya sherehe, kwa sababu tunasema wahusika hawa wawili wanatolewa katika hatua moja kutoka katika hali ya ukapera, wanaingia kuwa sasa wanandoa.
Naam. Aha.
Kwa hivyo pia ni mojawapo ya mfano wa miviga.
Aha.
Kwa hivyo unagundua ya kwamba huo ni mfano tu wa kile ambacho tunakitaja ya kwamba ni sehemu ya maisha ya sisi kama binadamu, na kila ambacho wewe kama mwanafunzi unastahili kukijua ni kwamba inakuwa ni vizuri zaidi wewe kuelewa chochote ambacho kinahusiana na fasihi simulizi, kwa sababu mara nyingi ni mambo ambayo yamechotwa kutoka katika jamii zetu.
Aha.
Maanake wanaposema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, ni kioo cha jamii kwa sababu mara nyingi inasawiri yale ambayo yanajitokeza katika jamii zetu. Kwa hivyo huo mtazamo ambao uko nao huenda kuhusu swali la fasihi simulizi, wewe jichukulia kwamba sasa umeukalia mtihani wako wa kidato cha nne, mtihani wa kitaifa, na kwa sababu una mtazamo hasi kuhusu swali hili la fasihi simulizi na swali hilo linajitokeza kama swali la lazima, inamaanisha kwamba huenda utapata alama ambazo ni chache zaidi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe kuanza kujenga ama kubadili mtazamo wako kuhusu suala la maswali ya fasihi simulizi. Kwa hivyo kutokana na hivi ambavyo huenda nimeweza kuvitaja kuhusu haya matambiko ambayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa ya zaidi ya kwamba yanafifia, hicho ndicho kinachosababisha kuwepo kwa kile tunachotaja kama ukusanyaji na uhifadhi wa data ya fasihi simulizi. Kwa hivyo huu ukusanyaji wa fasihi simulizi nitazungumzia huenda vitu vichache tu ambavyo mojawapo itakuwa ni mbinu ambazo wewe kama mtafiti huenda unaweza ukazitumia katika ukusanyaji wa data za fasihi simulizi. Ziko mbinu anuwai, mbinu tofauti ambazo huwa zinatumika. Wanafunzi huenda wa somo la jiografia ama hata wengine ambao wamesoma somo la jiografia kidato cha kwanza na kidato cha pili na baadaye huenda wakateua somo la historia. Najua ya kwamba mambo kama haya kama ni kuyazungumzia pia unayafahamu vizuri, kwa sababu mbinu hizo hizo bado ni hizi ambazo tunazisoma katika somo la Kiswahili, mada ya ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi. Mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kutumiwa katika ukusanyaji wa data za fasihi simulizi ni mbinu inayoitwa mahojiano.
Mahojiano.
Naam.
Mahojiano kutokana na neno hoji, kuhoji ni kuuliza swali. Kwa hivyo tunapozungumzia mahojiano inamaanisha kwamba wewe ni mtafiti, unaenda kukusanya data katika uwanja fulani kuhusu mada fulani ambayo utakuwa umeiteua. Na wewe katika nafasi hiyo umefanya uamuzi ya kwamba mbinu ambayo utaitumia, utatumia mbinu ya kuwauliza hadhira yako maswali kuhusiana na kile ambacho umeenda kukitafitia, kisha nao utatarajia kwamba watakupa majibu. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya mbinu ambayo mara nyingi inatumika katika ukusanyaji na uhifadhi wa data ya fasihi simulizi, kwa lugha ya Kiingereza wanaita interviews. Tatizo ambalo huweza kutokea huenda wanafunzi kukosa kutofautisha kati ya mbinu inayoitwa mahojiano na mbinu inayoitwa hojaji.
Aha.
Kwa hivyo hizi mbinu mbili wanafunzi wengi wanaonekana kutatizika kuzifahamu. Ikumbukwe ya kwamba mahojiano tunauliza maswali tu, huenda kwa kutumia tu mawasiliano kwa njia ya mdomo, kwa sababu mara nyingi itakuwa ya kwamba wewe kama ni mtafiti umeenda nyanjani, umesimama na yule unayemuuliza maswali, unauliza swali moja baada ya jingine, kisha yeye anastahili kukupa majibu. Lakini kwa kile tunachokirejelea kama hojaji, hojaji ni inahusisha karatasi au kinaweza kuwa kijitabu ambacho kina maswali, na haya maswali tayari yameandikwa, yanaweza yakawa na majibu ambayo yatakuhitaji wewe kama hadhira uweze kuteua mojawapo ya jibu, au maswali hayo huenda yakawa na nafasi wazi zilizowachwa ili wewe mwenyewe uweke majibu yako kulingana na kila ambacho utakuwa umekielewa. Kwa hivyo kumaanisha kitu gani? Inamaanisha kwamba kile ambacho tunakitaja kuhusu hojaji, hojaji inahusisha karatasi iliyo na maswali ambayo yanamhitaji yeye yule anayehojiwa kuyajibu maswali hayo. Lakini katika sehemu tunayoita mahojiano, mahojiano inahusisha tu ule uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtafiti na mhojiwa, ambapo mtafiti atakuwa anauliza swali, mhojiwa aweze kujibu swali hilo, halafu yule ambaye anatafiti kuweza kupata data ambayo atakuwa anaikusudia kutoka kwa wale anaowatafitia.
Pale pale mwalimu, zuia pale. Hojaji ni mbinu ambayo lazima yule ambaye anahojiwa awe na uwezo wa kujaza nafasi ambazo zipo kwenye ile karatasi ama kijitabu, si mazungumzo ya moja kwa moja.
Naam. Si mazungumzo ya moja kwa moja,
Aha, ndo tofauti.
ndio tofauti.
Mahojiano ni mazungumzo ya moja kwa moja, jinsi ambavyo ninavyozungumza na wewe, na hojaji ni mbinu ambayo inamhitaji yule ambaye anahojiwa kutoa majibu kwenye ile karatasi.
Naam. Naam. Ni kweli. Kwa hivyo vizuri.
Nimekupata.
Asante kumweka yule msikilizaji wazi. Kwa hivyo katika sehemu ambayo ama kwa hiyo mbinu ambayo tunaita hojaji, ndio utapata kwamba hojaji zipo za aina mbili. Kuna hojaji inayoitwa funge na aina ya pili inaitwa hojaji wazi. Hojaji funge, mbona inaitwa funge? Hojaji funge ni hii karatasi ambayo ina maswali pamoja na majibu kadhaa. Swali moja linaweza likawa na majibu manne, au kila swali linaweza likawa na majibu manne. Lakini kwa hayo majibu manne, yule anayestahili kujaza hojaji hiyo anastahili kuteua swali moja, kuteua jibu moja, kunradhi, kuteua jibu moja kutoka kwa yale manne aliyopewa. Inaitwa funge kwa sababu imekufunga wewe unayejibu maswali hayo, iwapo huenda kwa njia moja au nyingine una maelezo ambayo ni tofauti na yale majibu uliyopewa, hakuna jinsi ambavyo utasema kwamba kuna nafasi iliyowachwa ambayo unastahili kuijaza. Ni wewe tu kujikita katika majibu uliyopewa ya kwamba unateua mojawapo ya jibu. Lakini kwa hojaji tunayotaja kama hojaji wazi, ni ile karatasi ambayo ina maswali lakini kuna nafasi zilizowachwa ambazo zinastahili yule anayejibu sehemu hiyo kuweka majibu yake kwa mujibu wa kile ambacho atakuwa ameulizwa na jinsi ambavyo atakuwa amelielewa swali hilo. Kwa hivyo hizo aina mbili za hojaji utapata ya kwamba zinatofautiana kidogo
Umesema kuna hojaji funge.
na hojaji wazi.
Aha.
Naam,
Kwamba hojaji wazi ni
ni ile karatasi iliyo na maswali lakini kuna nafasi iliyowachwa ya mhojiwa kujaza. Lakini hojaji ambayo ni funge inarejelewa kuwa funge kwa sababu tayari kuna majibu, tukisema kwa mfano manne, ambayo kwa hayo majibu manne yule anayestahili kujaza anastahili kuteua jibu mojawapo kutoka kwa yale aliyopewa. Hastahili kupeana jibu jingine kando na yale manne aliyopewa ya kwamba anastahili kuteua mojawapo ya swali hili. Naam.
Vizuri.
Kwa hivyo hiyo ndiyo tofauti ambayo huenda inajitokeza kati ya mbinu inayoitwa mahojiano na mbinu inayoitwa hojaji. Kisha kuna mbinu ya tatu ambayo inaitwa mbinu ya kushiriki. Mbinu hii ya kushiriki inahusisha wewe ambaye ni mtafiti kuwa sehemu ya ule uwasilishaji ambao huenda utakuwa unawasilishwa iwapo umeenda nyanjani. Wewe unaweza kupewa nafasi ya kwenda kufanya utafiti, kwa mfano kama ni kuhusu midhiga sherehe, kwa mfano tukisema za jando miongoni mwa jamii ya Wabukusu. Kuna kipindi ambacho wewe unajua vizuri ya kwamba sherehe hizo huwa zinafanywa, na huenda ukapata ya kwamba ni mwezi wa 8, kwa mfano kama imekuwa ni mwaka jana, huo mwezi wa 8 mara nyingi hizo sherehe huwa zinajitokeza kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hivyo wewe ambaye ni umepewa nafasi hiyo ya kwenda kufanya utafiti, inamaanisha ya kwamba lazima utajiunga na hawa waimbaji, utajiunga na hawa wanajamii katika kila hatua kutokea mwanzo hadi mwishoni, wakati ambapo unajua vizuri ya kwamba huenda utafiti wako unahusisha kutoka hatua ya kwanza ya kuanza mchakato wa sherehe ya jando hadi hatua ya mwisho, wakati ambapo huenda sasa mtoto huyo atakuwa amepashwa tohara. Kumaanisha kwamba wewe pia utakuwa ndiye wewe ni mtafiti, lakini wewe uko miongoni mwa wale wanajamii, utakuwa pia unashiriki. Kama ni uimbaji, utapata kwamba pia wewe utakuwa unashiriki katika uimbaji huo. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu ambayo tunairejelea kwa mbinu ya kushiriki. Tayari tumetaja mahojiano, tumetaja hojaji, na mbinu ya tatu tumetaja mbinu ya kushiriki.
Hojaji. Naam.
Mbinu ya nne ambayo unaweza pia kuitumia kukusanya data ni mbinu ya kusikiliza tu. Na mbinu hii ya kusikiliza, unaweza ukasikiliza, kwa mfano umeenda sehemu fulani, kuna utambaji wa hadithi ambao huenda unajitokeza, ama kuna msanii fulani ambaye anaimba wimbo. Kwa hivyo utapata ya kwamba wewe utakuwa unasikiliza kile ambacho atakuwa anakisema. Usikilizaji wenyewe huenda unaweza pia ukahusisha na utazamaji.
Ambapo sasa utakuwa unasikiliza anachokisema pamoja na jinsi uwasilishaji wake. Kwa mfano kama ni wa utungo fulani, linaweza likawa hata ni shairi ambalo mtu anaweza akawa amelitunga na anajaribu kuwasilisha, bado utahitaji kusikiliza pamoja na kutumia huenda macho yako kutazama ya kwamba uwasilishaji wake umejitokeza kwa njia gani. Kwa hivyo unapata ya kwamba hizi mbinu miongoni mwa mbinu nyingine nyingi za ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi, kila mbinu ina manufaa yake, ina umuhimu wake, na pia mbinu hiyo ina udhaifu wake. Na hiyo ndiyo sehemu ambayo wewe kama mwanafunzi unastahili kujipanga vilivyo, uhakikishe ya kwamba wakati ambapo unafahamu mbinu inayoitwa mahojiano, wakati ambapo unafahamu mbinu inayoitwa kushiriki, iwapo kuna mbinu ambayo huenda umeambiwa katika mtihani kama ni ya kinasa sauti, ambayo huenda umeamua kutumia kinasa sauti kukusanya data, wanaweza wakakuuliza swali, ni manufaa yepi ambayo huenda yatajitokeza kutokana na kutumia mbinu hiyo, au ni udhaifu gani ambao huenda ukajitokeza kutokana na matumizi ya mbinu ambayo tunahitaja kama ya kutumia mahojiano, kutumia hojaji, au kushiriki, au kusikiliza, au utazamaji. Kwa hivyo hilo ni swali ambalo mwanafunzi katika kujiandaa kwako, katika maandalizi yako ya kufanya mtihani wa kitaifa, hilo ni swali ambalo lazima uwe umelipigia msasa vizuri kuhakikisha kwamba endapo linaweza likajitokeza lisije likakutatiza. Na swali hilo litakosa kukutatiza iwapo wewe utaweza kufahamu mbinu ya hojaji inavyotofautiana na jinsi mahojiano yalivyo. Iwapo wewe mwenyewe utaweza kubainisha ya kwamba mbinu inayoitwa utazamaji na mbinu inayoitwa kushiriki ni mbinu aina gani. Kwa sababu wakati ambapo unakuwa na uelewa wa kila mbinu jinsi ambavyo hujitokeza, wewe umepata nafasi nzuri zaidi ya kuyajibu maswali hayo, kwa sababu mara nyingi tunatatizika kwa kiasi kikubwa zaidi kama wanafunzi kwa sababu ya kusokomeza vitu vingi katika vichwa vyetu. Kile ambacho ninakitaja kama cramming, ile hali ya kusokomeza mambo mengi, ndio maana unapata ya kwamba sasa umefika kwa mtihani na hali inakuwa ya kwamba ni ngumu zaidi katika nafasi hiyo. Lakini ni swali ambalo ni vyema uweze kujipanga vizuri na kuhakikisha kwamba unalishughulikia ipasavyo.
Wanafunzi mara nyingi, mwalimu, enzi hizi mara nyingi wao hupenda sana kusoma vitu ambavyo vinakuja mbele yao, ama somo ambalo linakuja mbele yao. Kwa mfano Kiswahili, somo la Kiswahili litakuwepo mida ya saa 5, wanataka wasome tu ili washike tu kwa wakati huu, wakimaliza na wanaachana na hilo somo.
Ni kweli,
Kwa nini mnawafunza hivyo?
si ya kwamba tunawafundisha hivyo, lakini mara nyingi kile ninachokijua ni kwamba wengi wao wana hayo mazoea. Ila kile ambacho mimi nimekuwa ninaambia wanafunzi mara nyingi ni kwamba wewe una matini ambayo umekuwa ukiyasoma. Huenda kama ni mada ama kama ni somo la Kiswahili, sehemu ya fasihi simulizi, kutoka huenda walikufundisha kidato cha kwanza na wakatamatisha kidato cha pili au kidato cha tatu kwa mfano. Lakini kila wakati unapata ya kwamba mwanafunzi anapojiandaa kufanya mtihani, kwa mfano kama ni karatasi ya tatu, mwanafunzi amechukua daftari lake la fasihi simulizi, ameanza kusoma kuhusu utanzu wa hadithi. Utanzu huo wa hadithi una vitu vingi. Kufikia kesho yake ndiposa aukalie mtihani huo, huyo mwanafunzi amesoma tanzu mbili pekee. Huenda amesoma utanzu huo wa hadithi na pia akasoma utanzu wa ushairi simulizi.
Kumaanisha ya kwamba huyo mwanafunzi hakuwa na muda wa kuzungumzia ama wa kushughulikia utanzu wa semi, utanzu wa maigizo, utanzu wa mazungumzo. Bado mwanafunzi mwenyewe hajaangazia mada ya ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi. Kwa hivyo katika nafasi hiyo, swali ambalo huenda likajitokeza katika mtihani unagundua ya kwamba ni swali ambalo limetoka katika utanzu wa maigizo, na hapo ndipo wanafunzi wengi wanatatizika zaidi. Kila ambacho nilikitaja mwanzoni ni kwamba mtazamo wa mwanafunzi kuhusu fasihi simulizi ndio unaochangia zaidi yeye, iwapo atafanya vyema katika swali hilo au iwapo yeye mwenyewe atakuwa na ugumu wa kulijibu swali hilo. Mwongozo wangu huwa unakuwa, mimi ni mwanafunzi, ninadurusu kazi zangu za fasihi simulizi. Ni lazima niwe na kitabu na kalamu, ni lazima niwe na karatasi. Ninaweza nikatengeneza tu muhtasari kuhusiana na chochote kuhusu fasihi simulizi. Nijue tu ya kwamba nina uwezo wa kubainisha ya kwamba fasihi simulizi ina tanzu tano. Jambo la pili, kwa kila utanzu, kwa mfano kama ni hadithi, kuna kipera kinachoitwa ngano, ndio ninajua chochote kuhusu ngano, sifa zake na umuhimu. Na ninapoanza kuangazia kwa mfano ngano zinazoitwa hurafa, hadithi zinazoitwa hekaya, kama ni migani, vyote, iwapo swali linaweza kujitokeza katika mtihani, nina uwezo wa kutofautisha ya kwamba hii ni ngano ya mtanziko na hii ni ngano inayoitwa herafa au migani au hekaya. Katika nafasi hiyo, wakati nimetoka katika sehemu hiyo, iwapo nitaulizwa, kwa sababu mara nyingi mtihani ukija, si ya kwamba maswali yanakuja ya moja kwa moja tu. Wanaweza wakampa mwanafunzi kifungu kisha wakamuuliza sifa zinazojitokeza katika kifungu hicho. Kwa hivyo yeye kama hana uelewa ya kwamba ngano yoyote ile lazima tu itaanza kwa fomula maalum ya uwasilishaji. Kwa mfano kama kuna fomula ya kufungua hapo zamani za kale au paukwa pakawa. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba wamemletea hadithi inayoitwa ngano za mazimwi au wameleta hadithi ambayo inaitwa ngano ya usuli. Lakini wanapomuuliza yeye mwanzoni alipoanza kusoma, kwa mfano kama ni swali la lazima, akaona vizuri ya kwamba ilianza hapo zamani za kale, lakini wanapomuuliza utanzu, tayari anaanza kuweka ya kwamba ni utanzu wa mazungumzo. Huyo ndiye mwanafunzi ambaye hajajiandaa vizuri. Manake hakuna jinsi ambavyo kipera kinachoitwa ama utanzu wa mazungumzo, utanzu wa miviga, semi au shairi simulizi utawahi anza kwa hapo zamani za kale. Hicho ndio kitu ambacho mwanafunzi akishajua hivyo atakuwa na uelewa vizuri zaidi. Kwa hivyo hali ya mwanafunzi ya kwamba anasoma kisha ndio baadaye aenda ufanye maandalizi mazuri katika kila somo huwa yanaanza hata kabla ya kufahamu ya kwamba huenda kuna ratiba ya mtihani ambayo imetolewa. Maandalizi hayo yanapokuwa ya kwamba mwanafunzi ana mazoea, ana uzoefu wa kupitia kazi fulani kila mara, kila wakati, kila mara, kila wakati, anakuwa na uzoefu wa kufahamu jinsi ambavyo maswali hayo huweza kutahiniwa.
Mwalimu, kabla hatujasonga mbele, wanafunzi hupata ugumu wapi kwenye fasihi simulizi na hata fasihi andishi? Ugumu unatokea wapi? Ama nyinyi ndio mfunzi vizuri? Samahani kuuliza hivyo.
Kwa hivyo kile ninachokijua ni kwamba wanafunzi, sijui niseme wa siku hizi, wa karne hii, au sijui niseme kwa njia gani.
Kwa sababu mwalimu, nikikusikiza kimakini kwa umbali nahisi kwamba Alama za bwerere zinapatikana hapa.
Vizuri. Ni kweli ya kwamba swali la fasihi liwe ni fasihi simulizi au hata fasihi andishi, ni swali ambalo ni la bwerere, ni swali ambalo ni wazi na ni kitu ambacho kinamhitaji mwanafunzi mwenyewe kuhakikisha kwamba yeye anajitahidi kadri ya uwezo wake kufahamu.
Naam.
Haimaanishi ya kwamba kwa mfano unaposoma kuhusu ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi ya kwamba unafanya hivyo ili kupita mtihani pekee. Huenda mada hii inaweza ikakusaidia huko mbeleni, kwa sababu mimi hata nilipokuwa ninafanya somo la Kiswahili katika chuo kikuu, ni mada ambayo pia niliweza kuishughulikia, nikaenda nyanjani na wenzangu pia, ikawa ya kwamba mada hii ni kweli imekuwa muhimu kwangu nilipokuwa katika chuo kikuu. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba mwanafunzi kama ni kupata ugumu, anapata ugumu kwa sababu ya kukosa kuelewa. Na anakosaje kuelewa? Ni kukosa kuoanisha kile tunachokisoma na kile ambacho kinajitokeza katika ulimwengu halisi tunamoishi. Manake mwanzoni nilipotaja kwamba fasihi ni kioo cha jamii, kama hiyo fasihi iwe ni fasihi simulizi, inaweza kujitokeza hata katika mashairi, inaweza kujitokeza katika nyimbo, inaweza kujitokeza katika vitabu ambavyo ni viteule vinavyofundishwa katika shule za upili na shule za msingi, ya kwamba waandishi wa vitabu hivi wanayaangalia yale ambayo yamejitokeza katika jamii, na ndio maana huenda wanawasilisha ujumbe huo kupitia kwa vitabu viteule, kupitia kwa nyimbo, kupitia kwa mashairi au hata kupitia kwa migani. Kwa hivyo inakuwa kwamba mwanafunzi katika usomaji huwa anasoma kama kitabu cha hadithi tu. Na ndio maana katika usomaji wa mwanafunzi, yeye wakati ambapo ameshika hivi karatasi, ameishika hivyo, ama ameshika daftari lake au kitabu chochote kile, anakisoma jinsi kilivyo. Huo ni usomaji ambao hautamsaidia yule mwanafunzi. Kwa hivyo katika nafasi hiyo ni lazima huyu mwanafunzi anahitaji kuwa na kalamu, anahitaji kuwa na kitabu, anahitaji kuwa na karatasi. Katika usomaji wake anaposoma, kuna ule muhtasari wa vipengele muhimu ambavyo vimejitokeza kwa kile ambacho atakuwa anakisoma. Katika uandishi huo atakuwa na ufahamu ya kwamba kuna kitu nilichokiandika wakati fulani, hicho kitu huenda ndio hiki ambacho kimejitokeza. Anakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuelewa. Kwa hivyo si ya kwamba ni kitu ambacho ni kigumu, lakini ni sisi wenyewe kama wanafunzi ambao huenda tukafanya kazi hiyo ikaonekana kuwa ngumu. Na pia ni kitu ambacho kinahitaji msaada, usaidizi wa walimu kwa kiasi kikubwa zaidi, ya kwamba ni vyema uweze kupata usaidizi, ufahamu ya kwamba endapo swali kama hili limeweza kujitokeza, ninaweza nikajibuje swali hili.
Mtazamaji, dakika 8 kabla ya saa 5 za asubuhi, Mwalimu Ezekiel Thomas anaeleza Kiswahili jinsi ambavyo kinastahili kuelezwa, na nafikiria kwamba mtazamaji unaendelea kufaidika na hata kujifunza mawili matatu kutoka kwa Mwalimu Thomas. Mwalimu, muda haunasi, kama dakika 5 hivi tutakuwa tunafunga. Sijui wapi ambapo tunastahili kuelekea sasa.
Kwa hivyo kile ambacho ninakitaja ni kwamba kando na kile ambacho nilikitaja kuhusu mbinu ya ukusanyaji data inayoitwa kushiriki, kuhusu mahojiano, kuhusu hojaji, pamoja na mbinu ya utazamaji, pia tuliweza kutaja kuna mbinu ya kusikiliza. Pia unaweza ukatumia kinasa sauti kuweza kupata data yako. Unaweza pia ukatumia mbinu ya kurekodi, na pia kuna mbinu ya maandishi tu ambapo wewe unaweza kwenda nyanjani kufanya utafiti, na baada ya kufanya utafiti huo ama wakati ambapo unafanya utafiti, kuna mahali ambapo huenda utakuwa unahitaji kuandika, ndiposa baadaye data hiyo iweze kuchanganuliwa, iweze kutumiwa baadaye. Kwa hivyo uelewa mzuri zaidi kuhusu ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi Kuhusu mbinu za kukusanya data kama mbinu ambazo tumeweza kuzitaja, kuwa katika nafasi bora ya kujua ya kwamba iwapo ni mbinu ya mahojiano, mahojiano yana manufaa yepi? Hilo ni swali ambalo utapata ya kwamba umepewa swali katika fasihi simulizi na baadaye wanakuambia kwamba umenuia kukusanya data kuhusu kipera ulichokitambulisha katika swali la A kwa kutumia mbinu ya mahojiano. Eleza manufaa matatu ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na mbinu hiyo. Kama si mahojiano, huenda wakakuuliza ya kwamba huenda umenuia kukusanya data kwa kutumia mbinu ya hojaji. Ni udhaifu gani ambao huenda ukajitokeza iwapo unatumia kitu gani? Unatumia mbinu hiyo ya hojaji. Kumaanisha kwamba katika nafasi yako wewe kama mwanafunzi lazima uwe unajua kuhusu faida za mahojiano au manufaa ya mahojiano na udhaifu wake. Kitu cha pili, kama ni hiyo hojaji, ni udhaifu gani ambao unajitokeza kutokana na matumizi ya hojaji? Kitu ambacho ni cha kimsingi ni kufahamu ya kwamba tulipotaja ya kwamba hojaji inahusisha yale maswali ambayo yameandikwa katika karatasi au kwenye kijitabu ambayo yanamhitaji mhojiwa kuyajibu. Ukweli ni kwamba mtu ambaye ni kipofu itakuwa ni vigumu zaidi kuyajibu yale maswali kwa sababu hatakuwa anayaona na anahitaji kuyaandika. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba ni mojawapo ya udhaifu wa mbinu inayoitwa hojaji. Kitu cha pili ambacho unastahili kukijua kuhusu udhaifu wa hojaji ni kwamba ukiangalia vizuri uhai wa fasihi simulizi, ule uhai kumaanisha sauti pamoja na kiimbo haviwezi vikahifadhiwa kwa kutumia mbinu ya hojaji jinsi ambavyo inaweza kujitokeza iwapo umetumia mbinu ya kurekodi, kwa sababu kama ni kurekodi, sauti ya mtu inasikika, toni kama ni kusikika inasikika, kiimbo kinasikika. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba katika mbinu ya mahojiano inakuwa ni vigumu zaidi kuhakikisha kwamba huenda baadhi ya sifa za uwasilishaji za kuhaisha fasihi simulizi kama vile uhifadhi wa sauti pamoja na kiimbo unakosekana. Kumaanisha kwamba nimekuambia vizuri, elewa mahojiano, elewa hojaji pamoja na mbinu nyingine ambazo huenda zinaweza kujitokeza. Zaidi ya hiyo, kuna kitu ambacho huenda ukaulizwa kuhusu vipera vya fasihi simulizi. Wanaweza wakakuuliza tu ya kwamba baadhi ya vipera vya fasihi simulizi kama vile ngano vinaendelea kufifia. Eleza mbinu ambazo jamii inaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba kipera hicho hakififii. Hiyo bado linakuwa ni swali kutoka kwa ukusanyaji na uhifadhi wa data za fasihi simulizi. Kumaanisha kwamba katika nafasi hiyo lazima uwe unaelewa wewe kama mwanafunzi ya kwamba ni mbinu gani ambazo ninaweza ama tunaweza tukazitumia kama jamii kuhakikisha kwamba vipera kama vile ngano, vipera kama vile matambiko, vipera kama vile maapizo havipotei. Ndio maana ya kufifia katika jamii. Jambo la kwanza tu ambalo wewe unastahili kulifahamu ni kwamba tunaweza tukaandaa mashindano kutumia kwa vyombo vya habari. Haya mashindano yaweze huenda kupeperushwa katika vyombo vya habari kwa shule huenda za upili, shule za msingi, ili kuhakikisha kwamba huenda hali hii inazidi kuchochea jamii, watoto, vijana na kizazi kijacho ama kizazi hiki, ya kwamba tunaweza huenda tukachangia ukuzaji wa baadhi ya vipera vya fasihi simulizi kutumia mbinu hiyo. Kitu cha pili ambacho huenda tunaweza tukakifanya, iwapo utafiti unaweza ukafanywa, utafiti zaidi unaweza ukafanywa kuhusu vipera vinavyofifia katika fasihi simulizi. Huo utafiti ndio utatusaidia sisi kufahamu ya kwamba kuna hiki na hiki ambacho kinatendeka, utamaduni huu ambao ulikuwa unafifia. Baada ya kufanya utafiti, Tunahifadhi kwenye kanda za video, kwenye diski za kompyuta kama vile diski mweko pamoja na mkamimo, kisha viweze kurithishwa kwa vizazi vijavyo. Zaidi ya hiyo, vipera hivi vinaweza vikahifadhiwa kwa kutumia mbinu zipi iwapo fasihi simulizi inaweza kusisitizwa ama kuendelea kufundishwa shuleni ili kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi kutoka sehemu tofauti wanakuwa na uelewa zaidi, wanakuwa na ufahamu kuhusu utamaduni wa jamii yao, utamaduni wa jamii nyinginezo, na ni kitu ambacho pia huenda kitazidi kuendelea kurithishwa katika vizazi vijavyo. Kwa hivyo ni swali ambalo nimekutajia ya kwamba wewe kama mwanafunzi ni vizuri zaidi uweze kuelewa ya kwamba maswali kuhusu ukusanyaji na uhifadhi wa data ya fasihi simulizi yanaweza yakajitokeza kwa mitindo tofauti. Kama si swali ambalo linahusiana na mbinu za kuhifadhi, huenda wakakuuliza ni mambo yepi, ni sababu zipi, ama ni kitu gani kinachopelekea kufifia kwa baadhi ya vipera vya fasihi simulizi. Mara nyingi utagundua ya kwamba wewe kama mwanafunzi, hata ukiwa pale nyumbani, huwezi ukakubali tukisema bibi yako au babu yako, tuseme ya kwamba amekuita kukuhadithia hadithi, mjukuu wangu hapo zamani za kale, kama ni huko kwetu anakwambia yaliyo hale. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba wewe unasema ya kwamba haya ni mambo yaliyopitwa na wakati, mimi ninataka. Wengi wao wanapenda, ni wapenzi zaidi wa filamu za DJ Afro. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mara nyingi kinachojitokeza ni kwamba ukuaji wa fasihi andishi umechangia zaidi kufifia kwa baadhi ya vipera vya fasihi simulizi, na pia masuala ya kiteknolojia yanaonekana wazi ya kwamba televisheni kujitokeza pamoja na redio pamoja na mbinu nyingine za burudani zimetumika kama njia mbadala za burudani kwa sababu ni za kisasa tofauti na zile za kizamani, na ndio maana imekuwa ya kwamba kwa kiasi kikubwa zaidi watu wengi wanathamini zaidi fasihi andishi ikilinganishwa na fasihi simulizi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maswali ambayo nimeweza kukutajia kwamba katika mipangilio yako, katika maandalizi yako wewe kama mwanafunzi, hata ukiwa pamoja na mzazi wako, hakikisha kwamba hiyo ni mada ambayo unaizamia kikamilifu, ili swali kama hili linapojitokeza katika mtihani uweze kupata alama nzuri.
Mwalimu, vipo vitabu ambavyo wanafunzi labda, unajua hivi tunavyozungumza, wanafunzi wengi wamefunga shule zao na wapo nyumbani wanatufuatilia, wanatutizama.
Naam.
Je, vipo vitabu ambavyo mwanafunzi anajiuliza sasa kitabu kipi ambacho kitanisaidia kwa haya ambayo mwalimu anaeleza?
Mara nyingi mimi hupendekeza matumizi ya kitabu kilichoandikwa na Daktari Assumpta K. Matei kinachoitwa Fani katika Fasihi Simulizi. Hicho ni kitabu ambacho kina mambo mengi zaidi ambayo yatakusaidia wewe kama mwanafunzi katika nafasi hiyo kuelewa zaidi.
Aha.
Ni vitabu ambavyo vitawasaidia wanafunzi pakubwa zaidi endapo amekuwa na ugumu wa kufahamu kila ambacho huenda tumekuwa tunakizungumzia.
Yupo anayeniuliza mwalimu, ana kitabu chochote ambacho amekitoa?
Kitabu ndio bado tulikuwa tunafanya maandalizi tu, lakini bado hatujamaliza uandishi huo. Lakini kitabu kwa sasa ninaweza kumpendekezea mwanafunzi aweze kutumia kitabu cha Fani katika Fasihi Simulizi kilichoandikwa na Assumpta K. Matei.
Aha.
Naam.
Labda swala lako la mwisho tukitamatisha mwalimu.
Kwa hivyo mimi kila ambacho ninasema ni kwamba katika nafasi hii ninajua kwamba shule zimefungwa, na haimaanishi kwamba wakati ambapo shule zimefungwa pia masomo yameweza kufika kikomo. Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne, wewe ni mwanafunzi wa kidato cha pili, au wewe ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Ni lazima mambo kama haya lazima tu utakutana nayo.
Na itakuwa ni vizuri zaidi iwapo wewe katika nafasi hii utafanya maandalizi ya mapema, ndiposa uweze kujizolea alama ambazo ni nzuri zaidi. Manake sisi tupo kuweza kukusaidia wewe kwa kila nafasi kuhakikisha kwamba unapata alama nzuri na ufanisi wako katika mitihani ya kitaifa na baadaye maishani mwako, ndicho kitu ambacho sisi tunafurahia kama walimu. Na ndio maana vipindi kama hivi vinavyopozidi kuwekwa vinawasaidia wanafunzi. Hivi vipindi vimewekwa hapa ili kuhakikisha kwamba wewe kama mwanafunzi unaimarisha kama ni hilo somo la hisabati na pia katika somo la Kiswahili utakuwa na uwezo mzuri zaidi. Na si ya kwamba ni kazi tu ya fasihi simulizi, kazi ya ushairi, fasihi andishi, tukizungumzia kuhusu Mapambazuko ya Machweo, riwaya ya Nguu za Jadi ambayo inaonekana kutatiza wengi wa wanafunzi, pamoja na tamthilia, pamoja na masuala ya lugha na insha. Pia tuko pamoja kuhakikisha kwamba wewe kama mwanafunzi umeweza kusaidika pakubwa.
Asante mtazamaji, huyo ni Mwalimu Ezekiel Thomas, ameeleza vizuri sana. Mimi mwenyewe nimeshiba na hata wewe najua umeridhika na maelezo yake. Wewe cha msingi ni kufuatilia kipindi cha Dawati ya Lugha kila siku ya Jumamosi. Dakika 5 zimechanika baada ya saa 5 asubuhi. Mtazamaji, leo tarehe 2 Agosti, mwaka ni ule ule 20, mwaka wa 2027. Asante kwa kuwa nasi kwenye awamu ya kwanza. Awamu ya pili imekwisha bisha, tunaipa nafasi ing'oe nanga. Siku zote Baba Stacy ndiye anahakikisha kwamba sauti na hata picha zinakujia bila tatizo lolote. Mimi wengi mnaniita Omusungu, nimekuwa na Mwalimu Thomas Haha.
Huenda kabla tu, huenda mwanafunzi au mzazi popote ulipo, umeona ya kwamba kuna usaidizi unaohitajika katika sehemu yoyote ile katika somo la Kiswahili, unaweza kuwasiliana nami kwa nambari ya simu 0726856121. Narudia tena 070726856121. Asante.
Mwalimu, unaenda kwa mwendo wa kasi. Nyanyangu kule nyumbani ana uwezo, anatizama lakini ana uwezo wa kufuatilia vile ambavyo. Naomba uende kwa mwendo wa kobe.
Ni kweli, nashukuru, ila ninasema nambari ya simu ni 0726856121, 0726856121. Nashukuru wasikilizaji wote kufuatilia kipindi cha Dawati la Lugha. Asante.
Asante mtizamaji, awamu ya pili inang'oa nanga.